Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imewakuta na kesi ya kujibu washtakiwa wote wa shauri la uhujumu uchumi namba 27 la mwaka 2021 la Jamhuri dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Hakimu Dr. Patricia Kisinda wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha amebaini watuhumiwa hao wana kesi ya kujibu kutokana na ushahidi wa mashahidi 13 wa Jamhuri uliowasilishwa mahakamani hapo pamoja na vielelezo 12. Hakimu Dr. Patricia Kisinda ameongeza kwamba mahakama imebaini hayo kutokana na sheria ya makosa ya uhujumu uchumi kifungu cha 41 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 na kifungu cha 230 cha makosa ya jinai sura namba 20 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Maamuzi hayo yametolewa leo Januari 14 mwaka 2022 na Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha, na upande wa utetezi kupitia wakili Moses Mauna wameeleza kwamba watakuwa na mashahidi 10 na vielelezo vya kutosha kwa ajili ya utetezi. Sabaya na wenzake wataanza kujitetea Januari 17 mwaka 2022. Msingi wa mashtaka haya inadaiwa kwamba Lengai Ole Sabaya ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro pamoja na watumiwa wenzake sita wanadaiwa mnamo Januari 22 mwaka 2021 walijipatia kitita cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso ikiwa ni kama rushwa, na hii ni baada ya kumshawishi kwa kumtisha kuwa watamfungulia mashtaka ya uhujumu uchumi pamoja na kumpoteza. Mimi ni Proti Profiti Manga, Wasafi News, Arusha.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.